Hello mpenzi mtazamaji wa Vyakula na Tiba, nitapenda tukumbushane dalili chache tu ambazo anakuwa nazo mtu mwenye tatizo la PID. PID ni kitu gani? PID ina kirefu chake ni Pelvic Inflammatory Diseases. Ni maambukizi ya bakteria katika via vya uzazi wa mwanamke. Na hayo maambukizi ya bakteria aidha inaweza kuwa ni magonjwa ya zinaa, tunazungumzia gonorea, hasa hasa ni chlamydia. Ni yale magonjwa ambayo yanasababisha maambukizi katika via vya uzazi wa mwanamke. Na wengi wao wamekuwa wakiniuliza, mwanaume anapata PID? Yes, mwanaume anaweza akapata PID, lakini mwanaume akatumika kama mbebaji, na wakati mwingine dalili zake huwa zinachelewa sana. Sawa, lakini nitapenda tujaribu kuzungumzia dalili chache tu za huo ugonjwa unaofahamika kama PID ambao ni maambukizi ya bakteria katika via vya uzazi wa mwanamke. Na dalili mojawapo ni maumivu ya nyonga. Anakuwa anapata maumivu makali sana ya nyonga, akinama, akinyanyua vitu vizito hawezi, yaani hata akitembea anapata maumivu pia. Lakini pia ni kukosa hamu ya tendo la ndoa. Wanawake wengi sana wamekuwa wanakosa hamu ya tendo la ndoa wanapokuwa na wenzi wao, hasa wanapokuwa wanasumbuliwa na tatizo la PID. Lakini pia tatizo la PID huwa linawapelekea kutoka uchafu wenye harufu kali sana ukeni. Kwa hiyo unakuta mwanamke ana tatizo la PID anatoka uchafu ambao haukati, muda wote ni kutoka uchafu tu. Kuna wengine inawalazimu mpaka wanavaa zile taulo za kike kwa ajili ya kuzuia yale maji maji yenye harufu kali yanayotoka ukeni. Lakini tatizo kubwa zaidi la mtu mwenye PID wakati mwingine huwa anapoteza hamu ya tendo la ndoa. Kwa hiyo ukikutana na mwanamke mwingine anayelalamika kuwa hapati hamu ya tendo la ndoa, na kiukweli huwezi kupata hamu ya tendo la ndoa kama unapata maumivu ya nyonga, kuna uchafu unatoka sehemu zako za siri, na kwa hiyo kupata hamu ya tendo la ndoa kwako itakuwa ni vigumu sana. Na wengine huwa wanaenda mbali sana, huwa wanapata michubuko, na hiyo michubuko inatokana na nini? Inatokana na ile hali ya kujikuna mara kwa mara. Kwa hiyo unakuta mtu anajikuna sana kwa mtu mwenye tatizo la PID, kwa sababu ule uchafu ambao unatoka wenye harufu kali huwa unaenda kuongeza tatizo lingine, unaenda kuzalisha fungus, na hizo fungus ndizo zinapelekea miwasho. Lakini pia tatizo mojawapo la mtu mwenye PID ni kuwa na tatizo la infertility, kukosa uwezo kabisa wa kubeba ujauzito, kwa sababu wale bakteria huwa wanaingia mpaka kwenye mirija, wanaingia mpaka kwenye mayai, kwenye ovaries. Wakiingia mpaka kwenye mirija au kwenye mayai, wanaenda kupunguza uwezo wa mayai kuweza kutoka yakiwa salama. Mayai nayo yanaweza yakashambuliwa, kwa hiyo yanapoteza ile nguvu ya kuendelea kumove. Lakini pia anaweza akapoteza uwezo wake wa kupata mtoto kutokana na uharibifu wa zile kuta za uzazi, kwa sababu wale bakteria huwa wanaenda kushambulia kitu kinachofahamika kama endometrial layer. Endometrial layer ni kuta za uzazi huwa zinashambuliwa, ndio baadaye unakuja kuona maji maji yanayotoka na uchafu unaotoka. Lakini kwa sababu zile layer zinakuwa zimeshambuliwa, huyu mtu anakuwa ana uwezekano wa kupata hedhi nzito au hedhi ya muda mrefu. Unakuta mwingine akiingia period anaenda period muda mrefu. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya dalili, lakini pia wengine huwa wanapata homa. Ukiondoa dalili zingine zote, wengine huwa wanapata homa, wanapata maumivu ya kichwa, miguu, kwa sababu wale ni bakteria na wanashambulia mwili. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya dalili za PID. Tulikuwa tunakumbushana tu, lakini pia wengi wao wanafahamu dalili za PID inatakiwa utumie dawa gani, na wengine walishaitumia, na labda tujaribu kukumbushana. Kwa mtu mwenye tatizo la PID inabidi atumie dawa ya Ladies Health. Dawa ya Ladies Health ndio mkombozi mkuu ambao umewasaidia watu wengi kuweza kutibia tatizo la PID. Kwa hiyo usihangaike na dawa zingine ukahangaika. Ladies Health inakusaidia kutibia PID, inakusaidia kurudisha mfumo wako wa uzazi kuwa sawa, ambapo namaanisha endometrial layer, hizo kuta za kizazi zinarudi kuwa sawa, lakini ina uwezo wa kurudisha ufanyaji kazi wa mayai ya mwanamke ambayo yameshambuliwa na PID. Kwa hiyo watu wasikukatishe tamaa kuwa umeumwa PID huwezi kubeba ujauzito. Inawezekana. Kikubwa endelea kutumia dawa yetu ya Ladies Health. La kubwa zaidi ni kuendelea kumwamini Mwenyezi